Katika masala ya jamaa kuna masala aina tatu. Kuna masala ya kupata swala, kuna masala ya kupata jamaa na kuna masala ya kupata thawabu ya jamaa. Unaweza ukapata jamaa lakini bila ya thawabu, na unaweza ukakosa jamaa na ukosa jamaa huwezi kupata thawabu. Hakuna opposite kwamba unaweza kupata thawabu lakini hukupata jamaa, no. Kwa hiyo kuna masala ambayo shurut ambazo kwamba ni shurutul qudwa, sharti za jamaa, zikipotea swala inaharibika, na kuna zingine zikipotea swala inaswihi lakini unakosa thawabu, na kuna zingine zikipotea unakosa swala, unakosa jamaa na unakosa thawabu. Maanake ukikosa swala, swala ikiharibika ndio zote zimeenda. Kwa hiyo unaweza ukapata swala peke yake bila jamaa, bila thawabu, na unaweza ukapata swala ukapata na jamaa lakini bila thawabu, na unaweza ukapata swala ukapata na jamaa ukapata na thawabu. Swala ambalo ndugu yetu ameuliza ndio limetukumbusha masala haya. Wakati imamu anapokuwa yuko katika swala, ni wajibu wa maamuma wakamilishe safu ya kwanza ili wapate nini? Wapate jamaa, wapate na thawabu ya jamaa. Na haya anazungumziwa yule mtu ambaye kwamba anakuja atali fatali, kila anayekuja ndiye anayezungumziwa. Mathalan imamu ameanza swala, kuna na mmoja nyuma yake, huyu tayari ashapata jamaa yake na anapata thawabu kwa sababu hakuna mtu mwingine. Ambapo vile vile katika sunna ni kwamba ikiwa ni wewe peke yako, imamu ameanza swala, wewe njoo usimame nyuma yake, baada ya miguu yake kisigino chake tu, wewe usiwe mbali ya zaidi ya dhiraa moja. Imamu anapokuwa ni yeye peke yake na wewe umekuja ndio wa kwanza peke yako, wewe simama nyuma ya imamu, umbali wako na imamu usizidi dhiraa moja. Unapokwenda zaidi ya dhiraa moja mpaka ukafika dhiraa tatu, ukienda nyuma zaidi thawabu yako imepotea, kwa sababu hakuna dharura iliyokufanya wewe uende nyuma. Inapokuwa wamekuja wawili, yule mmoja anarudi nyuma, wanaungana safu nyuma ya imamu wakiwa wawili na kwenda mbele, isizidi nyuma yao dhiraa tatu, ili wapate fadhila ya jamaa. Wamepata swala, wamepata na jamaa, wamepata na fadhila, thawabu ya jamaa. Wakiwa nyuma zaidi ya dhiraa tatu, swala yao itaswihi na jamaa yao itaswihi, lakini thawabu hakuna. Kwa sababu gani umekosa thawabu? Kwa sababu thawabu ya imamu na maamuma ni wasiwe umbali wa dhiraa tatu. Tamam. Sasa inapokuwa imamu ashaanza swala, maamuma wamekuja, mfano ule wa kwanza alikuwa amesimama karibu na imamu, huyu ni afunge swala nyuma, ama akitaka afunge upande wa kulia wa huyu maamuma ambaye yuko nyuma. Akija mtu wa tatu asimame nyuma ya imamu, wale wawili warudi nyuma, wa hakadha. Ni masala marefu kidogo na yanatatiza, lakini tupate kujibu swala la ndugu yetu ambalo limeulizwa. Kwa hiyo anapokuja mmoja anasimama huku, mwingine anasimama huku mpaka safu ijae. Mwingine akija anasimama nyuma ya imamu, laini ya imamu sawa sawa kidogo upande wa kulia. Anayekuja anaomba kulia, mwingine akija kushoto, mwingine kulia, mpaka safu ikamilike. Sasa wewe umekuja safu ya kwanza haijakamilika, watu wako katikati, wewe umekwenda kuunga safu yako katikati pale nyuma. Tunasema la, swala utapata na jamaa utapata, lakini fadhila ya jamaa hakuna. Limadha? Kwa sababu wewe hujaungana na watu ambao kwamba wako katika jamaa. Sijaungana nao namna gani? Kuungana nao ni uungane nao katika ile safu ambayo kwamba haijakamilika. Lakini ukienda ukiunga safu yako nyuma, ama ukiunga safu ya tano, ukiunga safu ya kule, swala yako itaswihi na jamaa vile vile utapata, lakini fadhila za jamaa upati, swala yako haiwezi kuharibika. Kwa hiyo ni sunna anayekuja nyuma aunge safu ambayo kwamba haijakamilika. Hata ukaona kuna watu wameunga safu nyingine na huku ya mbele haijakamilika, wewe ni sunna kuwakata wao, waweza kupasua katikati yao uunge safu ya mbele, kwa sababu katika sunna za swala ni usipite mbele za watu, si ndio? Hufai kupita mbele za watu. Lakini inapokuwa wale ambao wamefunga safu yao nyuma wameacha nafasi mbele, hawa wao si sunna kutokuwakata, bali ni sunna kuwakata, uwafungue wewe uingie safu ya mbele, na wao hawana jamaa.